Karibuni tena katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Makeup Training Center. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kusuka nywele ya fluffy kinky. Kwanza kabisa utaanza kukata mistari yako kama jinsi ifuatavyo, na baada ya hapo utasuka vitunguu kama jinsi ambavyo tumesuka vitunguu. Vitunguu hivi utavisuka kichwa kizima. Utachukua nywele yako na utaiunganisha pale kwenye kitunguu chako. Utaacha mkia kidogo kwa ajili ya kuweka lock hapo chini. Tutaanza kwa kuzungusha hapo chini na tutazungusha, inategemea na wewe mwenyewe unavyopenda huo muonekano wako wa chini uwe mrefu kiasi gani. Unaweza ukazungusha kama sisi tulivyozungusha hapo, unaweza ukazungusha mfupi zaidi ya hapo, au unaweza ukazungusha uwe mrefu zaidi ya hapo. Na baada ya hapo utakuwa unakata nywele yako kwa kufata hayo mawimbi ya hiyo nywele. Hakikisha wakati unasuka hii nywele au unapozungusha hiyo nywele yako kushikia, unapata hilo wimbi la hiyo nywele kama jinsi mwanafunzi wetu anavyopata hilo wimbi hapo, ndio nywele yako itaweza kukaa vizuri. Usipoweza kupata hilo wimbi, jua kabisa kwamba hujaweza kuisuka hiyo nywele, maana hutapata huo mwonekano unaoonekana hapo. Huyu ni mwanafunzi wetu ambaye anasuka hii nywele na alikuja kujifunza kwetu akiwa hajui kabisa, lakini kwa sasa anasuka nywele nzuri za aina mbalimbali, na leo ilikuwa ni mazoezi yake ya mara ya kwanza kabisa kusuka hii nywele ya fluffy kinky, lakini ameisuka vizuri kabisa. Tunatoa mafunzo mbalimbali ya urembo na chuo chetu kipo Kimara Mwisho. Tunafundisha vitu vingi sana na mafundisho yetu ni ya vitendo. Tunafundisha kusuka, tunafundisha kuosha, kuseti, kubana nywele za kawaida, kubana nywele za maharusi, tunafundisha kuchora piko, tunafundisha kutinda nyusi, yani mambo mbalimbali ya urembo. Vile vile tunafundisha jinsi ya kutunza ngozi yako ili unapotoka kufanyiwa makeup basi ngozi yako isiharibike. Kama ulivyoona mwanafunzi wetu amefanya vizuri na nywele imetokea wimbi lizuri sana. Nitakuonyesha tena nywele ya pili ili kama ile nywele ya kwanza hujaelewa basi hii ya pili uweze kuelewa. Utachukua rasta yako ambayo imechambuliwa na utaanza kuzungusha kidogo. Kuna wengine wanapenda kukrochi, labda anaweza kaanza kwa kukrochi huo mkia hapo chini, lakini sio lazima. Pia unaweza ukasuka hii nywele bila kusuka hivyo vitunguu ambavyo sisi tumeanza kuvisuka hapo. Inategemea tu na wewe mwenyewe unapendaje. Yaani unaweza tu ukashika nywele ukaunganisha na hiyo nywele yetu hapo ya fluffy kinky. Hii nywele ni ya Darling, ni nzuri sana na inapendeza sana ukiisuka. Utazungusha kama unavyoona mwanafunzi wetu anavyozungusha hapo, na utakapofikia hatua ambayo utaona kwamba hapa sasa nataka kupata mawimbi, basi utaanza kutafuta mawimbi kwa kusokota nywele yako kiupande. Yani sio kama jinsi tulivyokuwa tunasokota hapo mwanzo. Utakuwa unaipeleka nywele yake kiupande kwa kufata hilo wimbi la hiyo nywele yako. Na ni vizuri sana kama unapenda kujifunza basi utafute rasta ujifunze. Ni vizuri sana ukajifunza kwa vitendo na sio kwa kuangalia tu na ukasema kwamba umeweza na wakati hujawahi kujaribu. Kwa hiyo ni vizuri sana utafute nywele zako kama hizo hapo, kisha mtafute mtu mweke chini, angalia video yako mara mbili mara tatu, basi anza kufanya vitendo na naamini kabisa ya kwamba utaelewa vizuri sana. Mamdogo Makeup Training Center tunafundisha pia kupamba kumbi za maharusi, tunafundisha kutengeneza maua, tunafundisha kutengeneza mataji, tunafundisha kupamba magari, tunafundisha kupika keki, vile vile tuna kozi ya kompyuta, tuna kozi nyingi ambazo kozi zote ambazo tunazitaja hapa basi tunazifundisha kwa vitendo. Na vile vile chuo chetu kimeona ni jinsi gani watu wanapata shida kuweza kupata ajira pindi wanapomaliza fani zao, wanaenda kukaa nyumbani na ujuzi wao unaenda kupotea. Kupitia hii sasa Mamdogo Makeup tumeamua kabisa tuungane na magrupu ya masaluni ambayo wao wanakuwa wana masaluni yao. Kwa upinde wanafunzi wetu wanapofanya mazoezi yao kama hivi, basi tunarusha video zetu kwenye yale magrupu, tunaandika namba za simu za wanafunzi wetu, na hii imewasaidia sana wanafunzi wetu kuweza kupata ajira wanapomaliza tu mafunzo yao.
Moja kwa moja wanaingia kwenye ajira. Kwa Mamdogo Makeup tumeona tuwasaidie vijana wetu kwa njia hii kuweza kuwapatia ajira. Vile vile tumeona tuwape wanafunzi wetu masomo ya ujasiriamali. Ili wanapotoka hapa mtu usiogope muda natakiwa niwe na hela nyingi ili niweze kufungua saluni yangu. Hapana. Unaweza ukaanza kwa mtaji mdogo tu na ukafanikiwa kabisa kuweza kuendesha saluni yako, na kadri jinsi unavyozidi kufanya biashara ndivyo jinsi ambavyo utaweza kukuza biashara yako. Kwa hiyo hii pia imewasaidia vijana wetu wanapojifunza wasitegemee tu kuajiriwa, ila wajue pia kwamba wanaweza kujiajiri wenyewe. Karibu sana Mamdogo Makeup Training Center, naamini ya kwamba hautajutia hela yako ambayo umekuja kujifunza. Tunapatikana Kimara Mwisho.